Jina langu ni Ali Fiatu katika kipindi hichi cha Paruanja ya Mabaharia, yani Paruanja ya Washenzi. Mabaharia hawa ukitazama katika sura zao huweza wakakulaghai kwa kutumia sura, maana wana sura nyeti, yani sura mbaya, yani sura ambazo zinaweza kummaliza mtu kwa expression. Leo tumeweza kukutana na baharia mmoja machachari kwa jina Ajegele. Ajegele, ningependa kukuuliza ni changamoto gani mmeweza kukumbana nazo wakati huu katika hichi kijiji chenyu?
Serikali Uhuruto aki iko shida hapa ndani Garissa, tuko na shida, hakuna watu ya kupiga ngeta. KDF nasumbua sisi. Uhuruto iko shida, tafadhali serikali, sitafanya nini? Kisimayu hakuna mchele, tunajaribu kutafuta watu ya kupiga ngeta, hakuna. Wai serikali, tunataka watu ya kupiga ngeta, grenade imekosa. Juzi najaribu kutafuta mtu ya kupiga risasi, KDF ameondoa wote. Hatutaki amani. Uruto. Wai, sisi anaumia sana. Huku kwetu hakuna muguka. Anachana nyasi pamoja na muguka kidogo alikuwa amebaki. Sisi anaumia. Allahu Akbar, wallahi waki mama yangu tuko na shida. Hapa Garissa sisi tuna dedi. Serikali aki tunaomba. Hata maji hakuna, anapika ugali na soda. Uhuruto. Serikali Uhuru, tafadhali tunataka ukuje hapa. Hata nasikia kwako hakuna kitu, na wacha niseme KDF anaumiza sisi. Tunaenda Kisimayu, mchele yote hakuna, tunachemsha ngano tunakula. Iko shida serikali, sisi tunaumia. Basi alikuwa anasema serikali, niko na idea moja. Tafadhali tunaomba mutransfer vitu kutoka Nairobi. Hata ngamia hapa hivi, ngamia yetu iko na epilepsy, ngamia yetu iko na diaspora. Ngamia yetu iko na shida constipation. Ngamia una imagine anakufa kwa sababu ya maji, hakuna maji. Tunaomba mchimbie ngamia yetu serikali. Tunataka ngamia iongezwe tanki kwa mgongo tafadhali. Ngamia yetu iongezewe tanki ili ikikunywa maji tunakaa mzuri serikali. Anaumia serikali.
Mmeweza kusikiza malalamishi yake Ajegele. Hadi siku nyingine tukutane wasikilizaji katika kipindi hichi cha Paruanja ya Ushenzi.
Serikali hai waria gai.